Ndani ya ufukuzi.
Yeah. Peace love kwa masela na wangu mashabiki ya Mfloves Kapela sina jana tanabiti. Muziki kazi kwenu mashoga mbuzi. Amna hazi mnaleta swaga za mchuzi, kiungo nazi mafuta bilevo hamfanyi kazi. Simbi mziko kujinadi kama nei wa mitego. Amewabdiswa bana pua kumbe ndio aliyomtoa. Natunga vesi zenye akili kama Roma Mkatoliki, simbi mziki wa kishoga kama Suma Mnazaleti. Bwana Ngwenje TV njoo subscribe hapa. Vipi MAN JAY KILLER dogo lake na chuma wali nazi 50,000 la bamia siku hizi wananitaga Simba la Singeli linang'ata. Yaani kitu cha kwanza ambacho kinanitia moyo katika Waswahili watatu, yani ujio wa Waswahili watatu umekuwa mkubwa. Unajua Mo, hamna kitu kizuri kama unaona ujio umekuwa mkubwa mpaka watu wanaanza kukopi majina sasa wanaanza kutumia kwenye show zao hizi wapate riziki. Unajua hicho kitu kikubwa sana. Kwa nini isiwe siku za nyuma? Kwa nini haijawa miaka hiyo iliisha? Leo hii yani sisi kukuleta tu Waswahili watatu tayari maana tunaanza kuona maana vitu kibao, maana sijui nini Waswahili hivi. Jamani ndio maana kuna vitu vingine afu wa Tanzania muelewe. Sura zetu sasa hivi zipo, watu simu sasa hivi smartphone zipo. Mtu kama anaandaa show yake anasema sijui atakopa Waswahili watatu, Man J, Chejo sijui na Made Busy. Google kwanza, Google. Njoo hata kwenye Instagram yangu pale MAN JAY KILLER, njoo pale ni DM, eti brother utakuwepo au mshikaji bwana utakuwepo show fulani hivi na hivi na hivi. Mimi nitakupa ratiba. Waswahili watatu bonge moja la ujio mkubwa, na ndio maana watu wanatumia kwa kuja kwa neno Waswahili watatu kupata riziki zao. Kwa hiyo kitu kinauma sana, lakini hawa watu wanaotumia jina la Waswahili watatu kujipatia riziki, nadhani tutaenda nao sawa. Haki zipo na kila kitu kipo, na sisi tushaanza kulifuatilia hili swala kwenye haki zote na sheria zote. Kwa nini wasitumie miaka ya nyuma bwana, waje watumie leo? Inakera sana. Yaani hatua ambayo tulioifikia sasa hivi ina maana tushafuata vitu vyote vya sheria, sawa, na tunazidi kuvifuatilia zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani soon, muda sio mrefu yani, hichi kitu kila kitu kitakuwa kiko sawa kwa watu ambao pia wanatumia Waswahili watatu kwa ajili ya kujipatia riziki. Usitangaze show kwa ajili ya kujipatia riziki kwa migongo ya watu. Fanya chako. Fanya chako. Kama uwezi, njoo moja kwa moja uongozi wa Waswahili watatu. Njoo ukishafika pale uongozi wa Waswahili watatu fresh. Jamaa mimi nahitaji tufanye kazi. Tunakaa mezani tunafanya kazi. Sasa ukitangaza tena atakopo tena Waswahili watakuwepo hapa sio na nini, hapo mwisho wa siku Waswahili hawapo. Sasa una kitu gani sasa kinachokuwepo? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi naambia kwamba sheria zote tushazifuata, basi hata tumeenda kila kitu. Yaani sheria zote tunazijua sisi sasa na tumezifuata. Alafu lazima wajue Waswahili watatu vile vile na sisi wenyewe tumejipanga, tofauti tunavyofikiria wao. Yaani tumejipanga kweli kweli, kivita yoyote tunapambana kwa sababu sisi hatutaki kuonelewa. Yeah. Mimi nahisi kwamba maneno ya watu ambao wanayozungumza, kwa sababu watu kila kitu anachokizungumza, unajua mtu mpaka anazungumza kitu ujue kina maana. Ushaona? So mimi na Amber Lulu washikaji. Ushaona yeye msanii, mimi msanii, afu pia mimi ni producer. Ushaona bwana? Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinavyoendelea hapa ndani, kama kuna watu wanaviona, labda watu walikuwa wanaviona au watu wanaviongelea wanafanyaje, wache waviongelee, lakini kama kuna kitu kitakuwa kiko wazi basi siku yoyote kitakuja. Wasiongee sana, wende inaweza ikaja Amber Lulu akawa Waswahili watatu fichwa lini Amber Lulu. Ushaona? Ushaona bwana? Kwa hiyo mimi nadhani masuala ya Amber Lulu hayo, ya hivyo yani tuyaweke pending kidogo. Wakati wake ukifika kila kitu kitakuwa easy. Lakini nampenda kwa sababu ni mdada mzuri, nampenda sana Amber Lulu kwa kweli. Nampenda na wish yani sikuwa ni awe mke wangu kabisa, ananipikia kabisa. Ni mwanamke mmoja nampenda, ni mwanamke wa ndoto yangu yani Amber Lulu. Nampenda kupita maelezo. Kuna kitu watu sasa hivi wanajiita mara sijui utasikia sijui mara sijui mimi malikia, sijui malikia wa Singeli, sijui malikia. Alafu hichi kitu watu hawajaelewa. Sawa wewe unajiita malikia wa Singeli lakini kuna mtu tayari. Hivi wewe malikia wa Singeli, kwani kwa Singeli wakati unaona kuna nani yule Snura. Ushaona? Snura ndo alijitoa mwanga unajua kufanya Singeli unajua. Kajitoa mwanga kufanya Singeli Snura kweli, katika mwanamke ambaye kajitoa kufanya Singeli Snura kajitoa. Sasa leo hii tena nao anakuja mimi malikia wa Singeli tena malikia wa Singeli. Hicho kitu inabidi vitu vingine mimi naonaga kama tuna vinakaga pembeni, watu unaweza wakafanya hata visiwe vikubwa. Hivyo. Da, yani kubwa sana. Kwanza changamoto ambayo kubwa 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 ambayo niliyopitia, kwanza kuibiwa vifaa vyangu vyote vya studio. Hicho kitu kilinilost kwa sababu siku ambayo mimi naibiwa vifaa vya studio, mwili ulikufa ganzi.
Ushaona, yani mwili wangu ulikufa ganzi kabisa, nimeona niliibiwa vifaa vya studio, niliibiwa vifaa vya ndani vyote, chumba kizima. Kwa hiyo nikabaki chumba cheupe. Yani nikiangalia kwa sababu pale mimi nimechukua vyumba viwili, chumba hichi na chumba hichi. Kwa hiyo nikiangalia studio nyeupe, nikiangalia chumba nacholala cheupe. Hicho kitu da kiliniuma sana kikweli. Yani kwanza ndani umenikumbusha, lakini roho yangu haiko sawa yani mzee. Kwanza Balaa yule dogo Balaa, yule MC Balaa yule, si ndio? Ni msanii mzuri, lakini ukiangalia kweli, ukiangalia ngoma yake sijui nini nini nakuja, nini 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 nakuja, ushaona vizuri. Na ukiangalia sijui je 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 sina nini unacheza je je. Yaani ni muziki fulani wote kama unakuwa unafanana, ushaona vizuri. Na watu walimpokea kwa sababu yani kaja na kitu cha tofauti. Kwa sababu kaja na kitu cha tofauti, Balaa ni bonge la msanii. Ushaona vizuri. Lakini sasa abadiliki. Ushaona? Mimi si kwamba naisikiliza hii ngoma yake ambayo inaitwa sijui we nani sijui inaitwaje. Yaani nikaisikiliza nikasikiliza mpaka kati nikaona hasa mshikaji anafanya kitu gani? Na ukweli right ingekopo sio hii nini Mario tena kurudia tena hii ngoma kurudi tena. Basi Balaa ilikopo chali arudi Uswahilini tena. Ushaona? Kwa sababu anachokifanya abadiliki. Umeona? Sasa kama ubadiliki watu hawezi kuelewa. Usiona vizuri? Change, fanya music mfano unabadilika. Balaa kama Meja. Unaona bahati nzuri umeona Meja naye sasa kaona kwa sababu muziki nini abadiliki. Naona mdogo wetu naye kaenda kaweka jino kwanza kidogo. Pengo kaona linamchoka lile pengo. Si unajua? Lakini umeona Meja abadiliki kwa muziki, umeona asogei. Ushaona? Kwa hiyo Balaa msanii mzuri kwa sababu kama aliweza kubuni, aliweza kuja ile na style nakuja si tolo lilo lilo lilo, si ndio? Nakuja. Kama aliweza kubuni zile style zile nakuja, basi awe mbunifu wa vitu vingine zaidi, kwa sababu Balaa naamini akibuni tena vitu vingine, kwa sababu watu washampokea. Lakini kwa ujio huo anataka kuja yeye huu aje, kwa sababu hata ile pale ile Mario leo hii mashabiki wa Mario wote ambao watu wanampenda Mario wanaenda kuishambulia tena ile pale kazi, si ndio? Ehe, kinachofuata ni nini? Hii ndugu yangu jua ndio kuja kama ipi? Kama ya Meja Kunta. Ikatoka Mamu, baada ya kutoka Mamu ikaendaenda, wimbo kaendaenda kaendaenda, akatoa vijimbo jimbo vyake Meja vote vimeenda chali, si ndio? Akaja akairudia tena Meja na Mr Blue. Ushaona vizuri? Kutoa imeboost kidogo, afu ikaja kufanyaje? Ikazima. Wakaja akarudi na Wanga. Kwa hiyo na yeye huyu nyimbo zake kama hizi zimeendaenda, katoa ngoma imebuma, si ndio? Leo akaja tena na Mario, si ndio? Kwa cha kufanya abadilike. Balaa ni msanii mzuri ila abadilike. Asipobadilika yule dogo anapotea. Kwa sababu style zake ukisikiliza hii ngoma mpya leo aliyotoa, bora usikilize nakuja. Tolo lilo lilo. Ile hivyo. Waswahili watatu. Waswahili watatu. Yaani ni logo mpya ambayo yani kwanza imekuja kwa kasi afu imepokelewa kwa kasi sana. Ndio maana hata ngoma Usiku wa Manane ni ngoma mzuri, inafanya vizuri, sawa. Big up sana kwa Made Busy Mswahili wa pili. Big up sana kwa Alex wa Machejo. Ushaona bwana brother amefanya kitu kizuri, bila kusema mwenyewe hapa Man Jay Killer producer mpishi ambao nilianza verse ya kwanza chorus nini. Usiku wa manane unapiga unataka nini? Wewe wacha nkuchane unabipu unataka nini? Usiku wa manane unapiga unataka nini? Mimi nawe tushatengana, ya nini kufuatiliana? Unikome kunibipu, usitume zo message, usitume zo message. Umeona bwana, hiyo ngoma imefika kama hivyo, na bado tuna project zingine zinakuja, Waswahili watatu, pia na project za mimi mwenyewe Man Jay kama zilivyoanza kutoka project zangu, pia na project zingine zinakuja tena kwa kasi. Project za Waswahili watatu zinakuja, yani kama za kundi. Kwa Tanzania mzidi kutupokea, mzidi kutusupport. Yani mfike pale kwenye YouTube channel yetu sisi pale na Man Jay Killer. Katika YouTube channel yetu ya Man Jay Killer, mfike pale mwende mkasubscribe, mtoe ma comment ya kutosha pale, usiona bwana. Mje Ngwenje TV hapa nini, Ngwenje TV msubscribe. Fika pale wewe, ingia chukua bando lako la 500 nenda Ngwenje TV pale ka subscribe channel nini, yani mambo yanakuwa sawa, usiona.